Bwana, mambo vipi? Naitwa Mike African hapa. Niko na mzee wangu, anakuta mzee nani?
Dr. Eric Titus Kimicha.
Niko na Dr. Eric Titus Kimicha. Bwana Dokta, unafahamu makubazi?
Makobazi nafahamu.
Hivi kinyume cha makubazi ni nini?
Ni kiatu kinachopendeza.
Kiatu kinachopendeza. Yaani neno makubazi tukileta kinyume chake.
Makobazi kama haya hivi hivi ndalandala, lakini ya kufungana kamba kinaheshimika, kina heshima yake.
Hivi makobazi kwa Kiingereza tunahitaji
Mimi kwa Kiingereza bwana ni shoes.
Ni shoes.
Ina aina yake, kuna sandals, ila zote huko ni mmoja ule ule.
Hivi wewe ni kabila gani mzee?
Mimi Mzigua tena mchawi.
Mzigua. Unafahamu methali inayosema mgaga na upo hali wali mkavu?
Ndio maana yake.
Kwa Kizigua hiyo tunahitaji.
Kule tunasema hivi, yaani mwitampwani mgambira kauya.
Mwitamfani mgambiraka we.
Mwitampwani mgambira kauya.
Hiyo kwa Kiswahili ndio mgaga na upo hali wali mkavu.
Wale wale mkavu, yaani anayepanda juu atashuka tu. Ila anayekwenda mbele bila kutafuta ushauri akirudi ndiye atajua njia. Au Kiswahili kingine, kupotea njia wakati wa kwenda kurudi hupotei.
Au sio? Hivi kwa nini wahenga bwana mlitutungia methali ambazo sasa hivi Gen Z wanazipangua sana?
Tatizo ni kwamba ni hivi, si kizazi kipya, alafu kipindi kile elimu ni ndogo. Hata mtu wa darasa la 7 anapewa waziri, anapewa walimu, anafundisha, ila wenzetu nyie mnafika chuo kikuu mko wengi.
Kwa hiyo sasa kati ya Gen Z na wahenga ni watu gani ambao wamewazidi wenzao kwenye uelewa?
Kwenye uelewa ni wahenga.
Sasa kwa nini
Sema vijana mnalazimisha kitu hata hakiwezekani, na hata haki haidaiwi kwa nguvu. Haki inadaiwa kwa busara na sheria na taratibu na kanuni.
Bwana, sawa mzee wangu. Hivi
Haki inadaiwa kwa sheria, taratibu na kanuni.
Swali moja la mwisho.
Hapo ulipo wewe nimekusomesha mimi, ila baadaye unanidharau mzazi wako kwa sababu mimi kipindi hicho ndio hivyo. Wewe umefika chuo kikuu, baada ya kujiajiri kama mwanangu unavyohangaika hapa wewe, nikuombee Mungu akutangulize ufanye kazi kwa bidii kama hivi upate kipato chako. Kuliko kama Wala sio la mwisho, unauliza tu.
Swali moja la mwisho mzee wangu. La mwisho hili hapa. Hivi siku yako ya kwanza, yani siku yako ya kwanza kubalehe, tamaa yako kubwa ilikuwa ni nini? Na ilikuwa ni mwaka gani?
Mimi bwana wewe nisikufiche. Mimi mwanangu wa kwanza ndio utajua nimebalehe lini. Bali mwanangu wa kwanza mimi 81.
Na wewe Wajukuu watatu.
Na nina wajukuu watatu.
Siku ya kwanza ulivyomuona bibi yetu, ni neno gani?
Ni matamanio Na uzuri wenyewe namfuata yeye naye kafikia kwenye mnasema hiti.
Yaani ni kitu gani kilikuvutia kwake? Alikuelewa.
Na nilikuwa na laumu na wala sikupata tabu. Nilimgusa maziwa, nikashika kiuno, tukaingia tena kichakani.
Akaelewa.
Kijijini, akaelewa. Akanielewa na mimi nikamuelewa.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa bwana 81.
Mwaka 1981.
Tena Dodoma, kipindi hicho niko jeshi la polisi.
Kumbe hapa niko na mwanajeshi.
Nishastaafu, wala sio na wasiwasi. Ni ex soldier.
Au sio? Basi mzee, shukran sana mzee. Bwana, mimi naitwa Michael from Mike African.
Ila ninachoomba, Hebu kidogo vijana wangu.
Naam.
Mimi nifurahi sana kwanza hata nyie kuja kupoteza muda hapa. Sio kupoteza muda, mnatafuta ajira.
Ndio.
Hebu naomba msijihusishe na kama vijana wengine. Nyie mnajitafutia riziki na Mungu atawalinda na hata mimi nitawaombea.
Ndio.
Tumeelewana bwana?
Ndio.
Mimi nashukuru kwanza hata kwa nikubali hata kusimama na nyie. Ni heshima moja hapo inapanusia. Au vijana wengine watawapotosha.
Sawa mzee.
Tafuteni riziki yenu kama hivi. Kama mama katoa ajira kwa hao vijana, fuateni taratibu. Mwenyekiti wa mtaa, anzia kwa mjumbe wako, nenda serikali ya mtaa, mpate hizo ajira mama alizozitangaza.
Msijiunge kwenye vikundi kama hivyo vya kijingajinga, mimi naita vya kijinga. Haki haidaiwi vile, haki na sheria zake na kanuni. Naomba Mungu abariki kwa kazi yenu.
Amina mzee wangu. Asante sana mzee, nilikuwa na mzee wangu hapa. Yo, chao.